Naam, karibu sana mfuatiliaji na mtazamaji wa Extra Online TV. Hakikisha umesubscribe ili kuzipokea taarifa zetu mbalimbali kila wakati. Lakini pia unaweza kuniandikia maoni yako kwenye Instagram yangu, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Lulu Jafar. Hapo basi unaweza kujimwayamwaya kwa chochote kile ambacho uko nacho. Lakini habari kubwa ndiyo hiyo ambayo unaambiwa Yanga inatarajiwa kumwaga kiasi kisichopungua shilingi milioni 100 ili iweze kumsajili tena aliyekuwa mshambuliaji wao tegemeo Heritier Makambo. Yanga inatakiwa kulipa kiasi hicho ili iweze kuvunja mkataba wa mwaka mmoja aliyobakisha na klabu yake ya Horoya. Makambo tangu asajiliwe na Horoya mwishoni mwa msimu wa mwaka 2018-2019 akitokea Yanga ameshindwa kutamba ndani ya klabu hiyo kiasi cha Horoya kufikiria kumuuza mchezaji huyo katika dirisha hili linalotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Lakini akiwa Yanga, Makambo alikuwa mmoja wa nyota wa ligi kuu bara akifungia timu hiyo mabao 17 msimu wa mwaka 2018-2019 na kumaliza nafasi ya tatu kwenye chati ya wafungaji nyuma ya Meddie Kagere wa Simba Sport Club, Salim Aye wa Mwadui waliofunga mabao 28, 23 kwa 18. Alisaidia Yanga kumaliza nafasi ya pili kwenye msimamo ikiwa na pointi 86 nyuma ya Simba Sport Club wakiwa na pointi 93. Taarifa za kuaminika kutoka katika chanzo cha uhakika cha Yanga ni kwamba ni kweli wapo katika utaratibu wa kumrejesha mchezaji huyo ndani ya Yanga, ambapo tayari wameshawasiliana na Horoya juu ya kumrudisha mchezaji huyo, ambapo wameambiwa na uongozi wa klabu hiyo wanatakiwa kulipa kiasi hicho cha pesa ili kumrudisha mshambuliaji huyo ndani ya klabu hiyo. Tayari wamewasiliana na uongozi wa Horoya juu ya kumrudisha Makambo ndani ya Yanga, lakini wamehitaji tuvunje mkataba wa mwaka mmoja uliobaki wa Makambo wenye thamani ya dola 43,000 za Kimarekani ambazo ni sawa na karibu ya shilingi milioni 100 za Kitanzania, ndipo tuweze kumpata Makambo. Hicho ni chanzo changu ambacho kimeweza kunipa taarifa kuhusiana na kumrejesha kiungo huyo. Tunachoangalia kwa sasa ni namna gani tutaweza kumpata Makambo. Uhakika wa kumpata upo kwa kuwa uongozi wa klabu hiyo una mipango ya kumuuza Makambo, hivyo tutafahamu mwishoni itakuwaje. Chanzo changu kiliweza pia kunipa taarifa hizo kuhusiana na kurejeshwa kwa mchezaji huyo ambaye aliweza kukisaidia sana kikosi cha Yanga msimu 2018 2019. Sasa Yanga wanaendelea kuleta watu himara himara kwa ajili ya mashindano ya msimu ujao ili waweze kupata medali tofauti pamoja na kupata mataji tofauti tofauti katika michezo inayofuata katika mwaka ujao. Lakini maoni yako ni yapi kuhusiana na kurejea kwa Makambo katika timu ya Yanga? Je, ataleta mafanikio mazuri kama ambapo awali aliweza kuyaleta? Unaweza kudondosha maoni yako hapo, mimi nitapita nayo kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali kuhusiana na kusajiliwa au dirisha la usajili linakuja vizuri katika timu ya Yanga. Langu jina ni Lulu Jafar, Instagram, Facebook pamoja na Twitter.